Taarifa za kunyapia nyapia, inasemekana kwamba eti Promoter ambaye aliwekeza zaidi ya milioni 9 kwenye show ya ndugu yetu, inasemekana lakini eti huku na huku huku na huku amerudisha shilingi 50,000 tu.
Hello.
Hello?
Hello.
Hey, mambo.
Poa.
Unaongea na Soudy Brown hapa.
Eh.
Ehe, nipe kwanza mchapo, iliendaje show? Show ya Shilole na Nuh Mziwanda huko Kijichi.
Ilienda ovyo. Si Shishi alikataa sasa kuja kwenye show, amekuja si saa 7 kasoro huko. Sasa kuna show gani hapa?
Ah, saa 7 kasoro mchana.
Usiku.
Eh?
Saa 7 kasoro usiku. Sasa show ilikuwa inaanza saa 2. Yeye kaja saa 7 kasoro. Sasa hiyo show gani?
Na ilipanga kuisha saa ngapi?
Show ilikuwa inaisha saa 6.
Ah, mwisho saa 6 usiku.
Eh.
Disco toto au?
Hata kama ni disco toto ni nini, lakini pale ukumbi mwisho ni saa 6 kufunga. Kwa hiyo ndio maana show tukatangaza zinaanza saa 2. Amini mpaka saa 6, 6:30 baa inafungwa kwa sababu ukumbi ndio ulikuwa unaruhusu hivyo.
Du, sasa hiyo si hasara hiyo.
Ni hasara kubwa tu, lakini atailipa. Sababu kama kazoea labda kuchukua kwa wengine, sio kwangu mimi.
Atailipa kivipi?
Atailipa tu. Si sheria zipo. Tulisaini mkataba. Mbona mwenzie Nuhu alifika mapema?
Uliwekeza kama kiasi gani?
Kama milioni 9 hivi na 200,000.
Ah, ukarudisha milioni 10 na.
Nikarudisha milioni 10 na kati kiingilio nilipata 50,000 tu mkononi. Watu wote waliondoka na wakataka hela zao.
Acha, watu wangapi walishaingia?
Waliingia kwa haraka haraka, walikuwa kama watu wa 50 hivi, na wote nikawarudishia pesa zao baada ya zogo kuanza nje.
Nje watu?
Walikuwa nje watu wengi sana, lakini kuingia ndo ilikuwa issue.
Kwa nini?
Shishi hayupo na amemwona msanii ni mmoja, na yule mwingine inajulikana kabisa kwamba ndio anaanza kuhit sasa hivi, ambaye ni Nilan, na wote walikuwa wamefika mapema tu na no.
Ah, du, kwa hiyo Shishi alipofika pale aliperform.
Kaperform nini na katika ishia kwenye gari, hata kushuka hajashuka.
Wacha, usiniambie.
Alishuka tu meneja yake.
Kwa alikataa kuperform?
Hajashuka hata kwenye gari. Sasa labda alikuwa ana perform humo ndani ya gari yake.
Au kulikuwa kuna mtu labda alimtanguliza kama chawa?
Sasa hao chawa wake anawajua yeye. Mimi nimeingia mkataba na yeye, hao chawa wake mimi siwajui.
Ndio, ehe, na atairudishaje sasa?
Sheria si zipo na mkataba si upo, si alisaini. Atarudisha pesa yangu yote na hasara anazozipata zote atazirudisha.
Wacha mpaka ifike milioni 9.
Yeah.
Na kwa milioni 9 na 150,000.
Na 200,000.
Ngoja nijaribu kumcheki labda anaweza kairudisha.
Yaani hata kama hawezi, ataweza tu. Si sheria zipo.
Mwidini. Halo.
Uchebe?
Halo.
Alo Uchebe?
Eh?
Uchebe?
Eh, halo.
Uchebe yuko hapo?
Nani anaongea?
Soudy Brown hapa.
Eh?
Soudy Brown hapa.
Niko njiani, niko huko Arusha huku nini lakini?
Ah, Shishi, nilikuwa naongea na ule promoter wako wa Temeke nani huku Kijichi.
Ah, hapo wewe naye ona. Eh, kafanyaje?
Yule dada povu linamtoka.
Kafanyaje?
Amewekeza milioni 9 imerudi 50,000 jamani.
Usinichekeshe bwana, niache bwana.
Eh?
Usinichekeshe mimi sitaki mambo hayo.
Anasema eti wewe ndio umesababisha kweli?
Unasababisha nini?
Umesababisha apate hasara.
Mimi, yani Sudi, mimi kweli mimi Shishi. Huo ni uongo, sio yani uongo ambao hauna faida. Mimi yani mimi Shishi mimi.
So anasema umekuja saa 7 usiku na mlikubaliana uje saa 2 usiku.
Sio kweli Sudi, hamna show ya saa 2 bwana. Tangu umeanza kuwepo kwenye industry ya muziki, umeshakuwa na show saa 2 baada ya disco toto. Ama disco toto sawa. Tena ufike saa 2 nafika saa 10, saa 10 mchana.
Ah, sasa amesema kwamba watu wa kule uwaga mpaka wahakikishe kwamba huyo mtu wamuone ndo uwaga wanakuja, na watu waliingia wakalipia viingilio, lakini walivyoona tu haufiki kuperform wakadai viingilio vyao.
Ah, huo ni ushamba. Ah, huo ni ushamba huo. Uongo, uongo bwana, uongo. Ah. Huo ni uongo, tena uongo wa hali ya juu. Alafu mimi sipendagi uongo. Wewe unanijua, mimi sitaki uongo kabisa. Mtu atafuta kisingizio kingine kuliko hicho.
Eti
Hicho hakifai, haki make sense kabisa. Show zetu wote zinajulikana kuanzia saa 7 na kuendelea.
tatizo litakuwa nini?
Watakuwa wenyewe sio Unajua kuna pale kuna sehemu mbili mnaziona. Mimi nilipokwenda siku nikaona kuna sehemu mbili. Kuna pale na sehemu ni upinzani tu uliotokea. Lakini mimi sijui kwa kweli. Mimi ni msanii, nataka kufika sehemu yangu, nimefika. Watu tuanze kuambizana eti oh, hii ilikuwaje? Hapana, huo ni uongo.
Kulikuwa kuna msanii mwingine naye alienda huko.
Kuna sehemu nyingine za iko nafunguliwa pia mpya. Unajua biashara ni entertainment tu. Ya, nadhani kuna hiyo wanajua wenyewe, mimi sijui kwa kweli. Mimi ni msanii tu ambaye nitakiwa kuwapia sehemu basi.
Kwa hiyo ukafika
Nafika sehemu ya tukio saa 4:30.
sio saa 7 usiku.
Sio kweli. Uzuri ni screenshot hadi time nilofika pale ya show nilikuwa namtumia boyfriend.
Uchebe.
Wewe nao umeanza mambo yako. Afu nani sikize nikwambie nani. Sudi, heshimiane mwanangu. Sio napenda kunifanyia vitu vya ajabu namna hiyo. Mimi si nikwambia nitakwambia nikiwa na bwana nitakwambia mwana mambo ya ajabu bwana wewe. Ah, vipi?
Alafu nimesikia wewe umeenda kutambulishwa Ijumaa kwa kina Uchebe.
Kwa nani? Wacha mambo yako ya ajabu mwanangu, jiheshimu.
Alafu nasikia eti ana mke kumbe.
Hivi unanitafuta nini wewe kaka? Una tatizo gani? Umetumwa?
Kwa hiyo wewe kuolewa utakuwa mke wa pili.
Nitakuroga, nitakuroga wewe, nitakuroga mimi. Utakuwa utoe na sauti, sitaongea na nini?
Nitakupigia.
Nitakuroga, shauri yako nitakuroga, be careful.
Mudumu, niletee Coca-Cola yangu hapa ya baridi, nionje msisimko.
U-Heard?